Bwana, siku nyingine tena hayawi hayawi sasa yamekuwa. Chobwedo huyu hapa mbele yako.
Ya, tunashukuru Mwenyezi Mungu, ni siku nyingine tena ya ambayo tulikuwa tumesubiri kwa hamu. Ni takribani raundi kama mbili mechi inaahirishwa, lakini kwa sasa tumejipanga vizuri kwa ajili ya mechi ya leo, na ukiangalia leo ni nzuri, jua limewaka, uwanja uko vizuri. Kwa hiyo tuseme kwamba tukutane saa 10 kamili dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mnyama atachukua pointi 3 na magoli 3.
Umemsikia Christina Mwagala?
Nimemsikia jana kwa na tambo nyingi sana, anaongea sana, anasema kwamba wao waliwafukusha makocha waliopita kwenye timu zingine, na wanasema kwamba na sisi kwenye mechi yetu ya leo kocha wetu ataondoka. Sasa tunawaambia ukweli, kati yetu sisi na wao kuna mmoja wao atafukuza kocha. Kwa hiyo mimi nawaambia hawa Christian Mwagala pamoja na kocha wao leo hii inaweza kuwa ni kibarua kizito mbele yao.
Christina Mwagala huenda na yeye ikawa ni siku yake ya mwisho kufanya kazi.
Yeah, inawezekana kwa sababu mnyama ukimwangalia yuko vizuri, kutokana kwa sababu ukiangalia sasa hivi tuna quality nzuri ya wachezaji. Ameingia Ino Ruemba, amepona sasa hivi yuko fiti. Ukimwangalia Mpanzu Kidisawara anaanza kurudi taratibu, ingawa mazoezi ya jana alifanya, lakini bado hajawa fit kiasi hicho, lakini naamini tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwalimu ataangalia uchezaji mmoja mmoja yuko fit kiasi gani. Atakaoanza leo katika kikosi cha kwanza, atakaoanza leo naamini na Mbato katika benchi watatupa matokeo mazuri. Naamini tutachukua pointi 3 na tutasogea mbele pale kwa mpinzani wetu ambao sasa hivi anajidai kwamba anatuzidi kwa pointi 3, pointi 6 ambayo iko pale juu kileleni. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa mechi ya leo tukichukua 3, tukasubiri mechi ya tarehe 15 tukazingua zingine 3, yule Young Africans pale juu atazidi kudorora. Naamini mechi zinazokuja ataendelea kudorora kila mechi. Kwa hiyo mimi sasa hivi kila mmoja ashinde mechi zake, kila mmoja achukue point 3 zake anazojua yeye kama kwa kadri ya uwezo wao. Mimi naamini mpira bila makando kando, waamuzi wakisimama kwenye mstari ulionyooka, wakachezesha mpira vizuri, mnyama anachukua point 3 kila mechi.
Mnyama anachukua pointi 3 kila mechi.
Yeah.
Kirahisi kiasi hicho.
Yeah, kwa sababu ukiangalia tuna quality nzuri ya wachezaji, wanacheza vizuri, wanapambania timu yao. Ila wanachotuangusha ni waamuzi, na wanahakikishia waamuzi wanachotufanyia sisi, ipo siku hatatoka uwanjani. Yaani wanachofanyia sisi kila siku, kila mechi wanatufanyia hujuma, kila siku wanatufanyia hujuma.
Mbaya, ni mbaya babu, ni mbaya, ni mbaya, nawaambieni hatutatoka.
Ipo siku moja hapa hatatoka mtu uwanjani. Yaani mtu hatatoka uwanjani na kisha kila mtu aidha tumshike bega sasa hivi nyeti zake ziondoke au itakapotoka vile vile.
Ni mbaya Kimwela, ni mbaya.
Cha msingi tunachotaka sasa hivi waamuzi wa Tanzania wasimamie haki za mpira wa Tanzania.
Haifai, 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 haifai.
Mtu akicheza faulu aweke faulu, penalty kwa penalty, mtu akifanya mpira ucheze kwa haki.
Jamani, hivyo hivyo baba, nakubali ulichokisema
Tofauti na hapo, watu tunawekeza pesa nyingi, viongozi wetu wanawekeza pesa nyingi uchezaji wachezaji wazuri kutoka nje ya nchi mpaka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza kikosi kipana kwa ajili ya michuano mbalimbali.
Naam, vizuri sana alivyosema na jamaa alivyosema ni vizuri sana.
Alafu dakika ya mwisho mtu unatoka tu mtu mmoja huko asua atoka suni baba watu suni wapi anakuja kuharibu mechi. Sisi hatutaki makando kando. Sasa hivi mtu asajili kadi ya uwezo wake, mpira ucheze ndani ya uwanja, watu waonyeshe quality zao za wachezaji. Naamini tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mnyama sasa hivi kwa tuchazajili dirisha dogo tufanye maingizo mapya yametupa faida kubwa sana. Naamini kila mechi tutachukua pointi 3 na tutamsogelea mpinzani wetu ambaye yuko juu sasa hivi. Tuko pamoja kaka.
Asante baba.